Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko ameagiza kuanzia Jumatatu shehena yoyote ya madini itakayofungwa katika masoko ya madini yaliyopo nchini kwenda nje ya nchi haitafunguliwa na kukaguliwa katika viwanja vya ndege vilivyopo hapa nchini ili kuondoa usumbufu. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akizungumza na wadau wakubwa wa kati na masonara, Mheshimiwa Biteko amesema Watanzania wamekuwa wakijichelewesha wenyewe katika kupata maendeleo kutokana na utaratibu mgumu ambao umekuwa ukiwanufaisha baadhi ya watu wachache.
Mtu yoyote aliye na madini mahali popote, iwe nyumbani kwako, iwe mahali popote, kazi yako ni moja, ni kufanya declaration, kutoa tamko kwamba nina madini kiasi hiki ninayo nyumbani kwangu na nitakwenda kuyauza mahali fulani kwa muda fulani. Unatupa hiyo rekodi, tunakaa nayo. Kitu ambacho tunaweza kuja kufanya ni kuja kuverify kwamba kweli hayo madini yapo au hayapo.
Awali katika mkutano huo, Mheshimiwa Doto Biteko amewatahadharisha wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaojihusisha masuala ya kutapeli wageni wanaokuja hapa nchini kwa ajili ya ununuzi wa madini.
Dar es Salaam tabia hiyo ni kubwa. Nataka niwaambieni, hakuna mtu atabaki salama kwenye hilo eneo. Tumechoka kuona machozi ya wageni wakija kutulilia wametapeliwa wakiwa kwenye nchi yetu.
Baadhi ya wadau wa madini hapa jijini Dar es Salaam wamelilalamikia jeshi la polisi kwa kuwakamata wafanyabiashara wa madini wanaotoa madini kwenye migodi kwa ajili ya kuja kuyauza kwa wafanyabiashara hapa nchini na kulitaka jeshi la polisi kukamata wale wanaosafirisha nje ya nchi.
Naomba katika kufanya hizi sheria tuwe na consideration. Tujue kwamba kuna watu ambao wanadili na mawe ya matani, mawe ya makilo, mawe ya makonteina, hawawezi kuyaleta gorofani. Haiwezekani nikaleta container yangu nikaipandisha gorofani. Tuwe na exemptions kwenye leseni.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.